Sam Nko, that's my name, yes. Kwenye short la kibabe, yes, right here. Leo tuko na Guba, Jackson Guba au Jack Guba. Tunapiga mastori kuhusiana na game ya Bongo Flava and stuff like that. Yes. Bana, mimi nikushukuru sana kwako wewe ambaye unaendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Geita TV na kunifuata pia kwenye Instagram page yangu ambayo ni samunko_tz. Yes, as we told you last week, tupige mastori kibao na Madam Sasha na mshikaji mwingine ambao ni watu walikuwa wanaandaa fashion show and dancing competition imefanyika tarehe 23. Ilifanyika poa sana, though sikuwepo, tulikuwa mikoani, lakini ilienda vizuri. Wa mshiriki ambaye alitarajiwa kushiriki jamaa anakwenda kwa jina la Samu Prince, lakini kwa bahati mbaya inasemekana Samu Prince hakushiriki kwenye hayo mashindano and we don't know why, lakini leo tuko naye tupiga mastori kibao kwa lengo moja tu la kureview issue iliyofanyika ndani ya Club Diva ambayo ni iliandaliwa na Musasha and Club Diva. Anyways, unaendelea kusupa support ya kutosha sana kwa kubonyeza kidude kilichoandikwa subscribe chini ya video yako hapo. Ukishabonyeza neno subscribe, kwa chini yake itakuja alama ya kengele. Ukibofya ile, maana yake utakuwa unaweza kupata notification kwa kila video nzuri ambayo tutakuwa tunakuwekea hapo. Lakini siwezi kuishia hapo tu. Nimshukuru Ramos ambaye ni cameraman behind the camera, ndo anapush mchongo kwenda mbele, hajawahi kunitupa hata siku moja huyo jamaa. Shukrani za dhati zimuendee kwake. Eh bana Guba, umepoa sana kwenye game sasa hivi, tofauti na kipindi cha nyuma. Tumekuwa tukuoni kwenye ukifanya labda show au ukiandaa event, hatujajua kwa nini, kitu gani kimekufanya labda ukawa kimya kwa muda mrefu.
Sio kwamba ukaa kimya inamaanisha kwamba nimefeli, sijafeli. Kuna vitu vingi sana vinafanya, yani vinategemea, yani vinafanya, vinatupelekea sisi tunakuwa sometimes tunaishi nje ya malengo tuliojiwekea sisi. Ukilinganisha kama mambo ya hapa Katoro. Mambo ya hapa Katoro mimi yani mengi sana yaniuzi kwa sababu mimi nishatembea sana. Nishakutana na vitu vingi. Sasa kwa hiyo wakati mwingine naona kama hiki kitu hakiendi sawa. Na mimi watu hawanipendi kwa sababu mimi naongea sana.
Unasema ukweli.
Nasema ukweli na siku zote Yankila alisema hivi. Msema ukweli, ukweli kama huu tunaosemaga wachache tu. Kwa
So tutegemee nini kwenye mziki wako labda kwa days to come?
mziki wangu mimi upo suni sana. Hata ukiwa kwa pembeni unasikia kitu changu kipo pale. Mimi nafikiri siku nafanya ngoma. Alafu pia mimi DJ sana, si unajua.
Yeah, najua.
Nategemea kuja kuwa DJ mkubwa.
Yeah, unadhani kitu gani kilikufanya labda usishiriki kwenye issue kama hiyo?
Ni kweli kuna vitu vingi sana vilifanya mimi nisishiriki.
Okay.
Alafu moja, mimi sio mtu wa kuuza sura kila sehemu. Pili, napenda sana, unajua japo wengine hawajui kama mimi huwa na mchango wangu kwenye masuala kama hayo.
Ni kitu gani ambacho huwa kinafanya tusipige hatua haswa kwenye swala zima la sanaa?
Tena hapo ndo nilikuwa napataka. Hapo ndo nilikuwa napataka. Ngoja nikwambie kitu. Unajua Katoro ni mji wenye vipaji vingi sana.
Yeah.
Kuna watoto wana vipaji vyao. Tukiachana na mziki, kuna watu wana dansi, kuna watu wacheza mpira, kuna watu wanaandaa.
Yeah. Okay. Mpira.
Unajua hapa Katoro kuna matajiri wengi wanahitaji kufanya vitu vingi. Lakini je, watafanya hivyo vitu, nani atawasupport waonekane sehemu fulani? Kwa sababu cha pili, media Katoro imewekwa nyuma sana. Watu hawajui nini maana ya media.
Yeah.
Kuna wasanii wengine hapa walikuwa hawajawahi kufika na wale walikuwa hawafahamu. Lakini Saidiwa amefanya Katoro ikajulikana da wapi kila sehemu kwa sababu ya kuhusu mambo ya muziki. Lakini cha ajabu mimi kinacho huwa kinaniuzi, ndio maana mimi hata mwanzo uliniuliza kwa nini mimi huwa sipendi kushiriki kwenye mambo kama hiyo, kwa sababu mimi huwa napataga hasira, kwa sababu nakuta msanii mkubwa ameandaliwa, baada hata ya wiki moja anakuja, hakuna tangazo lolote, hakuna nini, ni zaidi ya mabango. Sasa sometimes mabango ni uhuru. Sisi Katoro tuna vipaji vyetu havionekani kwa sababu mtu anaandaa kitu hashirikishi media.
Media mnazitupa.
Wanazitupa media, yani short tu kwamba hivi tusichengeshe sana.
Okay.
Wanazitupa, hawajui maana ya media. Siku akijua maana ya media, Katoro always bad.
Okay. Anyways, huyo ni Jack Guba alikuwa anaongea kuhusiana na media. Always tunasema kwamba media ni sauti kwa wasiokuwa na sauti. Anyways, kwa mtu yote anataka kufanikiwa lazima utumie media kukupromote, kukupa airtime ya kutosha. Anyways, hivi baada ya mashindano kuisha na kikatokea kilichotokea, Samu Prince aligundua kwamba ulikuwa na maana gani kumshauri aache kushiriki?
Aliniambia bro, wewe siku zote nakuaminia sana na nimerespect kwa kitu ulichofanya, na kweli ulivyoniambia kweli imeenda hivyo.
Okay.
Before sijamiti na yeye, nilimiti na mshiriki namba 2 Jumatozi, nimkuta anapata chakula.
Okay. Yeah.
Wakati natokea tu hivi akaniambia bro, bora nimekuona I say.
Ulicho yani tulichofanyiwa sitokani sahau katika maisha yangu. Nikamwambia nini tena? Akaniambia ni jana ametokea sijui mtu sijui kutoka wapi hata tumfahamu, ndio akawa mshindi na akuwepo kwenye maandalizi na akawa mshindi.
Anyways, mimi naitwa Sam Nko behind the camera, huyu jamani Ramos ndo anapush mchongo kwenda mbele. Tuko tunapiga story na Liz Guba au Jack Guba ambaye alisimama kwenye timu hii, alisimama kama mshauri mkuu. Tuna sign out, lakini kabla hatuja sign out, hivi kwa mfano ukutana na Sasha, sasa mimi najua nyinyi na Sasha ni washikaji, mnapiga story, nguo unachukua kwake. So ukikutana naye dakika moja tu, kitu gani ambacho utamwambia kuhusiana na issue ambayo imetokea?
Dada yangu cha kwanza ameniuzi sana. Ameharibu anitake lazi.
Anatakiwa kutake radhi.
Hapo ameharibu CV yake.
Okay.
Sasha duka kubwa hapa Katoro. Kwa mfano sasa hivi akitaka kuandaa chochote wakija washiriki kuwatoa hata waumu waache. Atoe hata Geita. Lazima yale maneno ya chinchini tu yatakuwepo.
Bora unakuja na simu.
Huyo. Huyo.
Okay.
Hampewi hela. Tuulize sisi. Sasa hiyo inakuwa skendo mbaya. Yaani sasa mimi namwambia ukweli. Wote wanamsema vibaya. Ila mimi nimeamua kumwambia wote, hata wale marafiki zake wanamsema vibaya pembeni.
Usisahau kusubscribe, like na comment.